Majina naitwa Isa Chiwaneke, diwani wa kata ya Ndilimatembo. Awali ya yote napenda kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan. Tumpokea wageni kutoka Zanzibar ambao wamekuja kutalii kwenye mlima huu Matogoro ambao upo kata ya Ndilimatembo, na sisi tumewapokea. Lakini tumeona namna mlima ulivyo na wenzetu wamefurahia sana namna mlima wetu ulivyokuwa na vivutio vingi vya kitalii. Kwa sababu hapa tulipo ni view ya mwisho kabisa. Ukitazama hivi unaiona hii Songea yote unaiona na namna ambavyo Songea yetu ilivyokuwa nzuri. Na hii tutoe wito kwa wakazi wa Songea na mkoa mzima kwa ujumla kwamba tuje tuangalie utalii wetu wa ndani. Leo tunaona utalii uliopo ndani ya Songea yetu na kata ya Ndilimatembo. Lakini pia tumeona wenzetu wa Zanzibar walivyo enjoy. Wameona vitu tofauti na vilivyopo maeneo yao. Leo nilikuwa na mtoto pale ukimuuliza anakuambia hajawahi kuona jiwe kubwa kama hili. Ndio tunapoona namna gani utalii ulivyokuwa mzuri kwetu.
Kwa majina.
Kwa majina naitwa ni mkufunzi Marcelino Gervas Mganwa. Wito ambao ningependa kutoa kwa serikali na wadau wote wa sekta ya utalii. Kimsingi sekta ya utalii ni moja ya sekta ambayo inachangia mapato mazuri sana kwa serikali. Kwa mfano wenzetu wa Zanzibari hawa, wao 80% ya pato la serikali inatokana na utalii, kwa sababu utalii kwao umeshakuwa hali ya juu. Kwa hiyo na sisi kama mkoa tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunahamasisha watu kufanya utalii, tunahamasisha wawekezaji kuja kuwekeza katika maeneo kama haya. Kwa mfano hili ni eneo la mlima Matogoro. Hapa tunaweza tukaweka mwekezaji, baadaye serikali ikae na kusanya mapato. Tukaitangaza mkoa wetu, wilaya yetu katika maeneo mbalimbali. Pia tunaweza tukafungua ofisi katika maeneo mbalimbali, kwa mfano Zanzibar mjini na mikoa mbalimbali ambayo itafanya utangazaji wa kuweza kutangaza vivutio vyetu vya mkoa wa Ruvuma. Nichukue fursa hii kuwaomba viongozi wa serikali, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya. Kwanza tunashukuru mkuu wa mkoa alishatangaza, alishahamasisha vivutio vya utalii katika mkoa wa Ruvuma. Kwa hiyo naomba sasa, ikiwa wenzetu hawa Zanzibari wameweza kutoka Zanzibar, wamevuka bahari, wamekuja na usafiri wao mpaka Songea, sisi tunashindwa nini kwenda kufanya ziara kama hizi katika maeneo mbalimbali ya utalii, kwa mfano kwenda Zanzibar? Tunaweza tukafanya. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaomba viongozi wa sekta ya utalii kuwa na matamasha mbalimbali, kuwa na makongamano, kuwa na ziara za kitalii kwenda katika maeneo mbalimbali ya kiutalii.